Nikusalimu rafiki yangu na nikukaribishe pia kwenye Love Life Academy, sehemu ambapo utajifunza mambo mengi kuhusu uchumba, kuhusu ndoa, kuhusu mahusiano, kuhusu afya, kuhusu uzima, kuhusu neema ya Mungu linapokuja swala la kuhusiana na wanadamu, lakini pia na kuwa mtu ambaye unaweza kuinuka na kuwa nyota hapa duniani. Sasa leo tunaenda kujifunza somo linasema hivi kwamba ombea mchumba wako. Kisa ni haya matatu tu, kwamba unahitaji uombee mchumba wako, unahitaji uombee mahusiano yako au maisha yako ya mahusiano kabla ya kuolewa. Kisa haya mambo matatu. Kitu cha kwanza, ili Mungu akupe direction, Mungu akupe mwongozo, Mungu atangulie kwenye kile ambacho unataka kukipata. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mahusiano ni kitu ambacho tutadumu nacho milele. Unajua mahusiano ya ndoa ni kitu ambacho ni cha milele. Ndio maana huwa kuna msemo unasema bora ukosee kufanya chochote, lakini usiokosee kuoa au kuolewa. Unapokosea kuoa au kuolewa, unaweza kuzuia biashara zako, unaweza kuzuia hatima yako, unaweza kuzuia kazi yako. Hisia ni kitu ambacho kinamuongoza mwanadamu asilimia kubwa, kwa sababu ni kitu ambacho kinapoathiri maisha yako kinaweza kukutenga hata na Mungu, kinaweza kukufanya ufilisike. Ndio maana kuna watu walikuwa vizuri na Mungu, ila mahusiano yalipoharibika hata kumtafuta Mungu kukashindikana. Kuna watu walikuwa ni watumishi wa Mungu, ila mahusiano yalipovurugika hata nguvu ya kumtumikia Mungu ikaisha. Kuna watu walikuwa vizuri kiuchumi, lakini walipogombana na waenzi wao, mara ghafla biashara ikafilisika, au wakaona hakuna tena thamani ya kwenda kufanya kazi au kutimiza maono yao. Ndio maana kuna watu pia walikuwa kwenye maisha ya mahusiano, kwa sababu ya mahusiano mtu ameamua kuacha shule, mtu ameamua kufunga biashara fulani, mtu ameamua kubadili career kwa sababu ya mapenzi. Ndio maana huwa kuna kitabu kinasema kwamba ngoswe penzi kitovu cha uzembe. Kwa hiyo wanadamu wengi hisia zao zimetekwa, akili zao zimetekwa, maisha yao yametekwa na hisia za kimapenzi. Kwa tunapomruhusu Mungu tukaomba, ya maana kwanza anatupa mwongozo sahihi na kuweza kutushindia giza. Lakini cha pili, Mungu anakuwekea wazi nia au intention ya yule mhusika. Unapomtanguliza Mungu ukafata kanuni yake, ukafata sheria ya Mungu kwenye uchumba, Mungu anaonesha nia ya mtu, kama ilikuwa ni kukuchezea au anataka ndoa, kama ni kukutumia au anahitaji kupata ndoa. Kwa hiyo bila kujua nia ya mtu na ukaingia naye kwenye mahusiano na ukajiachia, ina maana matokeo yake ni kilio na kusaga meno. Ndio maana huwa nawaambia wadada au wakaka, kabla ya kujimwaga kwa mchumba, yani ukajitoa hadi ukaonekana kama mtu ambaye sasa ni kama mme au mke, kwanza lazima ujue intention. Si kila mwanaume anayekuja kwako kwamba intention yake ni kukuoa. Mwingine anaweza kuja kutaka kuchuna fedha, mwingine kupoteza muda na wewe, mwingine kukuzini, mwingine umzalie mtoto. Kwa hiyo intention au nia zinaweza ziwe ni nyingi. Na hata mwanaume anapokuja kwako, muda mwingine anataka umzalie mtoto, mwingine anataka akuchezee, au mwingine mke, mwanamke anapokuja kwako kwenye uchumba anaweza kuwa na nia nyingi nyingi. Mwingine anaweza aje si kwa sababu ya kuolewa na wewe, ila anataka akuchune, anataka umhudumie, anataka apate mtu wa kumfariji. Kwa ni vitu vingi sana ambavyo lazima uvielewe. Lakini kitu cha tatu, kwa nini umuombe Mungu linapokuja swala la uchumba au unapo kuwa kwenye process ya kumtafuta mtu wa kuoana naye ili mapenzi yake Mungu ndo yatimie? Wengi Mungu anaweza kutuonesha ndoto za kutuonesha wale watu si sahihi, lakini kwa sababu ya kulazimisha tunalazimisha, mwisho wa mwisho tunakuja kuumia. Kuna watu leo tupo nao kwenye uchumba na tunawang'ang'ania, Lakini kuna kipindi Mungu alituonesha kwamba hao watu si sahihi. Na ukiona mchumba yeyote baada ya kuja kwenye maisha yako hauna furaha, hauna amani, hujiamini, hakuonei huruma, anakuja na kuondoka, hana mpango na wewe, hakusikilizi, mawasiliano hayafai, na anataka akuzini kabla ya ndoa au mzalie mtoto kabla ya ndoa, na mambo mengi kama hayo. Ina maana mambo yanayohusisha Yohana 10:10, yani kuchinja, kuiba na kuharibu. Ukiona mchumba amekuja kwenye maisha yako, aidha amechinja au ameiba au ameharibu furaha yako, ama ameiba kitu fulani au ameharibu kitu fulani kwenye maisha yako, ndugu, jua huyo ametumwa na shetani. Hata kama uwe unampenda vipi, kwa sababu si kile tunachokipenda ni kitu sahihi. Vingine tunaweza tuvipende, lakini si vitu sahihi na si mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu. Kwa tunapoachwa na hivyo vitu, tusilie, tusing'ang'anie, tusiumie, tusiteseke, tusizidi kuvishikilia, kwa sababu muda mwingine Mungu anaviondoa ili atupe vitu sahihi. Sasa mwanadamu huwa hataki kukubali, yeye anataka kila anachokipenda au mapenzi yake ndo yatimie. Hatutaki kuruhusu mapenzi ya Mungu yatimie. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye haendi na mapenzi ya Mungu, ni mtu ambaye utaumia sana hapa duniani na utaweza kuteseka sana. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Ningependa zingatia haya niliyokufundisha, yatakusaidia ili uweze kuinuka na kuwa nyota na uweze kuvutia kuliko chochote. Kumbuka tuna vitabu, tuna ushauri, unaweza kututafuta. Kuna mamilioni ya watu TikTok wanatutafuta, YouTube wanatutafuta, na mamilioni ya watu sehemu mbalimbali, wengine wanakuja kabisa kwenye seminars na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wamemwona Mungu kwenye maisha yao, watu wamepata mahusiano mazuri kwenye maisha yao, na watu leo wanang'ara kama dhahabu. Umesubiri nini rafiki yangu? Tuna vitabu pia na ushauri. Nawapenda.